Karibu mtumishi.
Asante sana mchungaji.
Nimeambiwa umekuwa ukinitafuta tangu wiki iliyopita. Vipi, una tatizo gani?
Mchungaji, kuna jambo linanisumbua na linanifanya nikose amani kabisa kwenye maisha yangu. Ndio maana nimekutafuta ili angalau nipate kupona.
Ni jambo gani hilo linalokusumbua?
Mume wangu aliposafiri kwenda Marekani kwa muda wa miezi 6 nilimsaliti na mwanaume mwingine na kwa bahati mbaya nilipata ujauzito.
Kwa nini unasema bahati mbaya? Kwani hujui kuwa kupata mtoto ni baraka?
Ninasema bahati mbaya kwa sababu sikutarajia kupata ujauzito nje ya ndoa na pia nahofia mume wangu akijua anaweza kuniua.
Kwani huo ujauzito una miezi mingapi?
Huu ujauzito una miezi 4.
Na mume wako amesharudi?
Ndiyo, amerudi wiki iliyopita. Tafadhali mchungaji, naomba unisaidie, ndoa yangu iko hatarini.
Sasa na wewe, kwa nini hukuitoa mapema kabla mumeo hajarudi?
Nilifanya majaribio kadhaa ya kuitoa lakini imegoma kutoka. Tafadhali mchungaji, naomba uniombee ndoa yangu isije kuvunjika.
Sawa, nitakusaidia. Jumapili naomba uje na mumeo kanisani ili baada ya ibada niweze kuwafanyia maombi.
Sawa mchungaji, nitakuja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Jana wakati nimelala, nilipata ndoto ya mambo mabaya ambayo wanaume wanapitia kwenye ndoa zao. Kuna mwanaume alisafiri kwenda nchini Marekani kwa muda wa miezi 6. Na akiwa kule nchini Marekani, mke wake alianzisha mahusiano na mwanaume mwingine. Na kwa bahati nzuri yule mwanamke akapata ujauzito. Kwa kuwa yule mwanamke hakutarajia ule ujauzito na hofu ya kuogopa mume wake kujua makosa yake, yule mwanamke alijaribu kuutoa ule ujauzito mara kadhaa, lakini ujauzito ukagoma kutoka, kwa sababu Mungu hakutaka yule mwanamke aendelee kuficha siri hii kwa mume wake.
Wewe mchungaji ni muongo.
Shindwa pepo, wewe ndo mwanamke niliyekuwa na kuzungumzia.